Kwa muda mrefu kumekuwa na ushiriki usioridhisha kwa timu za Tanzania za mpira wa miguu na ndondi katika mashindano ya kimataifa.
Mheshimiwa Khatib Said Haji.
Je, serikali inachukua hatua gani ili kuliondolea taifa aibu hii ya kushindwa mara kwa mara? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa na ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na ushiriki usioridhisha kwa timu zetu za mpira wa miguu na ndondi katika mashindano ya kimataifa. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali imezielekeza mamlaka zinazosimamia michezo hiyo kuanzisha timu na mashindano ya vijana wa umri mbalimbali ikilenga kuandaa wachezaji katika umri mdogo. Aidha, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wote wenye uwezo kuwekeza katika miundombinu ya michezo na kuanzisha vituo maalum vya kuelea na kuendeleza wachezaji kuanzia umri mdogo kama vile walivyofanya kituo cha michezo Makongo, shule ya sekondari za Alliance ya Mwanza, Baden Powell na Filbert Bayi zote za mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, pamoja na shule hizo, serikali inaendelea na jitihada za ujenzi wa kituo cha michezo kwa ajili ya kuendeleza vijana wadogo katika manispaa ya Ilala sambamba na ujenzi wa shule maalum ya michezo katika manispaa ya Kinondoni kwa ushirikiano na kampuni ya Symbian Power Tanzania na klabu ya mpira wa miguu ya Sunderland ya Uingereza. Mheshimiwa Spika, vituo vyote hivyo vinalenga kuandaa vijana wadogo kwa kuendeleza vipaji vyao ili wapate wachezaji mahiri watakaoweza kuwakilisha taifa kwa ubora zaidi.
Asante Mheshimiwa Obama, maswali ya nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake. Nayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa vipaji vya watoto kuanza mambo ya michezo yanaanza ukiwa umri mdogo, na kwa kuwa bajeti kwenye shule zetu za sekondari na shule za msingi bajeti zake ni ndogo, je, wizara inachukua jukumu gani kuhakikisha kwamba bajeti ya michezo, wataalamu kwenye shule za msingi na sekondari wanaimarika? La pili, wabunge wengi wamekuwa wahanga wa kuombwa mipira na shule hizi. Je, kwa nini wizara haiwapi vifaa vya michezo mashuleni?
Kwa wahanga si wapiga kura wako. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tabaliba Obama, mbunge wa Manyovu, kama ifuatavyo. Kwanza, shule za sekondari na msingi zina jukumu kubwa sana la kuibua vipaji vya vijana katika michezo mbalimbali hapa nchini. Serikali kazi yake ni kuandaa wataalamu katika shule hizi na tuna programu maalum ambazo zinaendeshwa na vyama vya michezo. Lakini kwa kutambua umuhimu wa michezo hii, tumeanza mazungumzo na kampuni ya Vodacom Tanzania ambayo mambo yakienda vizuri katika michezo ya mwakani au UMISETA ndio itakuwa mdhamini ikishirikiana na serikali. Lengo kubwa pia ni kuanza kutoa mafunzo kwa wataalamu wa michezo kabla ya mashindano yenyewe. Vivyo hivyo katika shule za msingi na shule za sekondari. B, siamini kama wabunge kutoa vifaa vya michezo katika mashule na katika vijiji ni kwa wahanga. Ni imani yangu kwamba wabunge ni moja kati ya wadau wakubwa katika maendeleo ya michezo nchini, na kutoa kwao vifaa vya michezo ni lengo lile lile la kuendeleza michezo. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge kuendelea na moyo huo wa kutoa vifaa vya michezo, wala msijilaumu kutoa vifaa vya michezo, kwani nyinyi ni wadau wakubwa. Asante sana.
Mheshimiwa.